Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote kwanza napenda sana nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa namna ya kipekee ni kushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi binafsi nimetoka shule, kazi yangu ubunge, lakini Mheshimiwa Rais akanipa imani naibu waziri. Si jambo jepesi. Lakini kutokana na ushauri wako na maelekezo yako, kazi hii imekuwa nyepesi sana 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 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mungu akubariki sana. Lakini kubwa ambacho ninachotaka kusema kiufupi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma maandiko ya dini yanasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, leo tunaona serikali ya awamu ya 5 inavyochanja mbuga, ni kazi kubwa ambayo inafanywa na watumishi hawa hapa wetu mbele. Jipigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukimwona kobe juu ya mti amepandishwa, huyo hapandi mwenyewe. Asanteni sana watumishi wetu, mnafanya kazi kubwa sana. Lakini kubwa nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, na serikali ya mkoa pamoja na wilaya. Nimepewa ushirikiano mkubwa sana kama mbunge. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sana sana, Mheshimiwa Rais ametusaidia kuhusu swala la ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani, tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wale malipo yao kwa maana ya fidia hawajapata. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kipolo. Kipolo kikikaa sana kina chacha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sana wale watu walipe fidia zao ili waweze kupisha ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhusu swala zima la mkonge. Mimi binafsi kama mbunge na kijana wa Pangani tuna mashamba kama matatu. Ukiangalia uzalishaji wa mkonge na maisha ya wafanyakazi wa mkonge, Mheshimiwa, ni vitu viwili tofauti sana. Mfanyakazi wa mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hanywi supu, akinywa supu kajimaliza mwenyewe, hali ni mbaya. Lakini kwa leo, kwa namna ulivyoliweka, naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu utatusaidia. Lakini pia ile hoja ya Mheshimiwa Bashe kuhusu swala zima la magunia yaweze kutengenezwa kupitia masuala mezima ya mkonge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itatupa fursa sisi watu wa Tanga kutengenezewa viwanda ili waweze kutengeneza magunia na wananchi waweze kufaidika na uwepo huu wa viwanda. Lakini lingine la ufupi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa eneo la maji, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji, mpaka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu tumetekeleza miradi 79 yenye thamani ya bilioni 53. Miradi 51 imekamilika, miradi 28 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, zaidi ya bilioni 26 katika hiyo miradi 28. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ziara yako yapo maeneo ukifika Kilindi utazindua mradi, lakini na maeneo mengine utaweka jiwe ya msingi katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yetu tulipokea kwenye changamoto kubwa sana. Moja ilikuwa swala zima la muundo. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, lakini miradi ya maeneo ya vijijini ilikuwa halmashauri. Watu walikuwa wakipewa kazi kishemeji shemeji, kiujomba ujomba. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, uanzishwaji wa RUWASA, nataka nikuhakikishie si wa maneno, RUWASA itakuwa ni maji bombani katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiwa kama naibu waziri wa maji kwa niaba ya waziri wangu Profesa Makame Mbarawa, hatutokuwa kikwazo kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wetu wakuu katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Zaidi ya wahandisi wa maji 98 tumeachana nao, lakini makandarasi yaliochafua miradi yetu ya maji zaidi ya 153 tumewachukulia hatua na tumewapeleka katika bodi ya wakandarasi waweze kushughulikiwa. Niwaombe sana wakandarasi, sisi kama Wizara ya Maji tunatoa nafasi ya kutekeleza miradi ya maji, na ukifanya kazi vizuri tutakulipa kwa wakati, lakini kwa mkandarasi ambaye atataka kutuzingua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kijana bwana, ukizingua tunazingua na biashara imeisha kwa maslahi ya Watanzania. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sasa hivi tumepata fedha zaidi ya dola milioni 500, zaidi ya 1 trilioni moja. Hii ni katika kuhakikisha mikoa zaidi ya 28 miji yenye changamoto ya maji. Kwa Tanga tuna wilaya 4, tuna wilaya ya Muheza, Handeni, Korogwe na Pangani yenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshapata kibali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Ninachotaka kuhakikishia Watanzania, sisi Wizara ya Maji tumejipanga na hakuna mama yoyote ambaye atahangaika kutafuta maji. Kazi ya mama itakuwa kumpetapeta baba jupani, kazi ya kuhakikisha upatikanaji wa maji itaifanya sisi Wizara ya Maji. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limezungumzwa hapa, ni haki ya mwananchi kupatiwa maji.
Lakini mwenye wajibu wa kuhakikisha kupatia maji ni sisi Wizara ya Maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejitahidi sana, lakini lipo eneo ambalo limekuwa na malalamiko kuhusu swala zima la bili ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliweke wazi sana, uniti moja ya maji ukienda Dar es Salaam au hapa Tanga 1800 au 2000. Uniti moja ya maji sawa na ndoo 50. Uniti moja ya maji sawa na ndoo 50 za maji. Yawezekana labda hilo elimu lisieleweke, lakini uniti moja ya maji ni sawa na ndoo 50. Ndoo moja ni sawa na lita 20. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo chupa ile pale ya Kilimanjaro inauzwa shilingi 500 nusu lita, lakini yawezekana kuna ubambikiaji mkubwa wa bili za maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo sisi hatutokubali, na tuliwaita wakurugenzi wote wa mamlaka za maji na tukawaandikishia mikataba, tukawaambia asiyeweza kazi atupishe. Na hili ndio msimamo wa wizara yetu ya maji. Na sisi katika kuhakikisha tunampunguzia mzigo mwananchi, tumepata agizo maalum la Mheshimiwa Rais kwamba service charge zote Mheshimiwa Rais tumezifuta, na kama kuna mkurugenzi atakayechangisha service charge kwa mwananchi, huyo tutashughulika naye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi tunaiweza na bado hatujaitushinda. Tutafanya kazi usiku na mchana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.